Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho alianza kuswali sana. Masahaba akapata habari kwa Mtume aswali, wakaja siku ya kwanza kidogo, wakaenda kapeana habari, jamani, jana tumeswali na Mtume. Wakaja wengi zaidi. Siku ya tatu msikiti uliojazana ukakosekana nafasi, Mtume asitoke. Baada siku tatu akaja, siku ya nne hakuja tena. Masahaba akastaajabu, mbona Mtume hakuja? Kisha akaambia, najua nyinyi mmekuja kwa ajili ya kuswali, lakini nami nimeacha kasidi kwa sababu naogopa musije mukafaradhiwa, kisha mtashindwa, mtoweza. Sasa mna furaha ya ule mwanzo wa Uislamu, mna furaha, imani yenu na nguvu, lakini siku za mbele itawashinda. Basi nimekimbia kasidi, kila mmoja aswali nyumbani kwake. Masahaba akaendelea kuswali nyumbani kwako baada ya kuswali na Mtume siku tatu. Alipoondoka Sayyidina Abubakar na Mtume baada ya kuwa ameshakufa, Sayyidna Umar akaja msikitini akakuta watu vikundi vikundi, watatu, wawili, mmoja, kuna swalio fujo msikitini, huyu anasoma, huyu ana. Sayyidna Umar akamwambia, kwa nini siwakusanyi nikawapa imamu mmoja? Ndio kapanga mpango kuwakusanya Waislamu wote wasali pamoja na wanawake, akaweka sehemu yao wasalisha na wanawake, zikawekwa raka 20 za tarawehe. Wengine wasema alioweka Sayyidna Umar, la, Sayyidna Umar hawezi kuweka kitu idadi maalumu, ila amepokea. Lakini Sayyidna Umar hakuwa na haja kuwatolea hadithi, sababu masahaba wale wote walikuwa ni waelewaji wa jambo kama lile. Ye alitosheka akafanyisha ile raka 20, na alitosheka kwa ndugu zake masahaba wote walimkubalia, hakuwa kuna upinzani, hakuna hata mmoja aliyosema raka 20 za nini. Ndio kaswaliwa raka 20. Raka 20 zile zikapewa jina atarawih, swala ya kujipumzisha. Maanake uzuri wa tarawehe ni kujipumzisha, uswali upumzike, uende haja, kisha uswali tena. Wenyewe kahuweka kule baada ya raka 4 kujipumzisha. Na watu wa mwanzo waliweka hivyo ni watu wa Maka, wakaswali raka 4, baada ya raka 4 wakatufu mara 7, wakimaliza wakaswali tena 4, wakatufu mara 7 mpaka ikamalizika. Huwa imekuwa wakati mrefu, maana kutufu hata dakika 20, robo saa, na pengine wakachelewesha. Lakini Sayyidna Umar alikuwa tamani leo tarawih itacheleweshwa zaidi, akana walladhina yanamuna anha khairu min alladhina yaqumuna, wale wanakwenda kulala kidogo kisha wakaamka kuswali ni bora zaidi kuliko swali mapema. Lakini kaambia watu endeleeni, sababu kiama mlale kidogo mtaacha kabisa. Afadhali tumalize shughuli. Ikiwa wewe una hazmi, basi hapo uweza kuchelewesha. Ikiwa moyo wako hauna, uweza kufanya haraka, lakini yote sawa sawa. Lakini ukichelewesha ni bora zaidi, hasa kumi la mwisho, sababu kumi la mwisho latarajiwa sana Lailatul Qadri.